Ushindi wa Simba wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Mashujaa katika mechi yao ya 9 ya Ligi Kuu Tanzania Bara umewahakikishia pointi 3 na hivyo kuwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kufikisha pointi 22. Simba imecheza mechi 9 lakini ushindi wao 1-0 dhidi ya Mashujaa, bao la jioni lililowekwa wavuni na Steven Desse Mukwala kwa kichwa likawapa Simba ushindi safi, ushindi mtamu wa bao 1-0 katika mechi ambayo ilikuwa ngumu haswa. Na matokeo yake sasa Simba ina pointi 22. Yes. Mabao Simba imefunga mabao 17, imeruhusu mabao 3. Nafasi tunasema position sasa iko katika nafasi ya pili. Ushindi huo na tathmini hii ya kuonyesha kwamba sasa Simba ni ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, vinara wakiwa ni watani zao wa jadi Yanga ambao wao wamecheza mechi 8, wameshinda zote na pointi 24 kabla ya mechi yao dhidi ya Azam. Ni kwamba Simba unaweza kusema mwenendo wao si mbaya, ni mzuri, unaonyesha kana kwamba kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Ni kwa sababu gani? Simba hii katika msimu huu 2024-2025 sote tunatambua benchi lake la ufundi lina kocha mpya ambaye ni kocha raia wa Afrika Kusini Fadlu Davids. Yes, Fadlu Davids. Lakini pia kwenye wachezaji wake, kwenye rasilimali watu, Simba mwanzoni mwa msimu wa 2024-2025 ilifanya usajili mkubwa. Wachezaji wengi takriban 15 ni wapya. Sasa pamoja na kuwa na wachezaji zaidi ya asilimia 50 kwenye kikosi, bado mwalimu Fadlu Davids ameanza vizuri kwa kupata matokeo haya ya kushinda mechi 7. Yes, kwa sababu katika mechi hizi 9, kwa nini amekuwa na pointi 22? Ni kwa sababu ameshinda mechi 7, mechi 7 win. Yes, ametoa sare mechi moja. Hii sare ni ile ya 2-2 dhidi ya Coastal Union, lakini amepoteza mechi moja, ni ile alofungwa katika mechi ya watani wa jadi kufungwa bao 1-0 na Yanga. Lakini nyingine zote ametoa dozi, ikiwamo mechi waliocheza kwenye uwanja wa Lake Tanganyika dhidi ya Mashujaa niliyotoka kuelezea kwa ushindi wa bao 1-0. Ukiangalia vizuri performance hapa sasa, kwa kuwa na pointi 22 kati ya pointi 27 walizopaswa kuwa nazo, ukizidisha kwa 100 unagundua kiwango cha ufanisi performance ni around asilimia 81. Sio mbaya, ni nzuri kwa kocha mpya, kikosi kipya kama nilivyotoka kuelezea. Lakini ukilinganisha na msimu uliopita, hali ilikuwaje katika mechi 9 za mwanzo wa msimu uliopita? Katika mechi 9 za mwanzo wa msimu uliopita, Simba haikuwa na matokeo tofauti ya msimu huu katika mechi 9 za awali. Tena ni Simba ambayo ilikuwa na wachezaji wazoefu wengi, lakini nini kilichokuwa katika mechi 9 za mwanzo wa msimu uliopita? Simba ilishinda mechi 7, yes, ikatoa sare mechi 1, ikafungwa mechi 1. Kwa kukumbushia tu, mechi ya kwanza kabisa ilishinda 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Manungu kule Turiani Morogoro, tunakumbuka vizuri. Lakini katika mechi iliyotoa sare hii ni dhidi ya Namungo, ilikuwa ni sare ya 1-1. Mechi iliyopoteza ni dhidi ya watani zao wa jadi Yanga. Simba ilipoteza kwa mabao 5-1, tunakumbuka vizuri. Matokeo yake ni nini? Simba ikawa na pointi 22 kati ya pointi 27 zitokanazo na mechi 9. Ukizidisha kwa 100, kiwango cha ufanisi ni around asilimia 81 kama msimu huu. Mabao hapa ndo pana tofauti na kuna kitu cha kuangalia hapa. Ni kwamba Simba katika msimu uliopita baada ya mechi 9 ilifunga mabao 21, ikaruhusu mabao 11. Yes, lakini msimu huu baada ya mechi 9 tumetoka kuangalia awali, Simba imefunga mabao 17, imeruhusu mabao 3. Hapa tunajifunza nini? Katika kushambulia Simba imepungua uwezo wake kwa mabao 4, kwa sababu msimu uliopita mechi 9 za awali ilifunga mabao 21, msimu huu ina mabao 17. Maana yake imepungua mabao 4. Lakini katika kuzuia Simba iliruhusu katika mechi 9 mabao 11, double digits. Lakini msimu huu mpaka sasa Simba imeruhusu mabao 3 tu na kuwa ndio timu ya pili yenye ukuta mgumu katika Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia mechi ya 9 walizocheza. Kuna timu nyingine zimecheza mechi 8 kama Yanga, nyingine zimecheza mechi 10. Lakini Simba imekuwa ni ya pili kwa ukuta mgumu sawa na Azam ambayo pia imeruhusu mabao 3. Vinara katika ukuta mgumu ni Yanga kabla ya mechi yao dhidi ya Azam. Yanga hawajaruhusu bao lolote. Sasa maana yake nini? Kutoka mabao 11 sasa imeruhusu mabao 3. Simba imepunguza mabao, eneo lake la ulinzi imepunguza mabao 8. Tukiweka katika asilimia kuona ufanisi katika ushambuliaji na kuzuia, tutagundua kwamba Simba kitendo chake cha kupunguza mabao yake ya kufunga Kutoka 21 katika mechi 9 za msimu uliopita hadi kuwa 17, imepunguza mabao 4. Manne, bezi yetu ni mabao 21 katika mechi 9 ya msimu uliopita. Tunafanya kama ndio rejea yetu, ndio benchmark. Kwa hiyo 4 katika 21 ukizidisha kwa 100 unagundua hapa Simba imepungua ufanisi wa asilimia 19 katika ufungaji. Katika kuzuia, Simba imeongeza ufanisi kutoka kuruhusu mabao 11 sasa imeruhusu mabao 3, maana yake mabao 8 yamepungua kulinganisha na yale 11 ya msimu uliopita. Tukizidisha kwa 100 tunagundua Simba imeimarika katika eneo la kuzuia kwa asilimia 73 around. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona picha halisi hapa. Kwenye kushambulia Simba imepungua asilimia 19 makali yake kulinganisha na msimu uliopita. Kwenye kuzuia imeimarika kwa asilimia 73. Maana yake as a team, kama timu kwa ujumla inaposhambuliwa kuna ushirikiano wa kutosha katika kuzuia, wakiongozwa na safu ya ulinzi ya golikipa Kamara, mabeki kina Kapombe Shabalala, lakini katikati Shemalon Fondo, Abdurazak Hamza, Shemalon Fondo pamoja na Chamou Karaboue. Kumekuwa na pair partnership, ushirikiano mzuri unaofanya Simba isiyo nyepesi katika kufikiwa langoni kwao na kuruhusu mabao. Lakini viungo wa ukabaji tunazungumzia Kagoma, tunazungumzia Ngoma, tunazungumzia Deborah Fernandez Mavambo, Okejepha, kwa pamoja wamekuwa wakitoa ushirikiano mzuri pamoja na mawinga wao ambao hushuka wanaposhambuliwa kusaidia kuzuia. Matokeo yake mafanikio yamepatikana. Kwenye kushambulia tatizo ndio naloliona kana kwamba inaweza ikawa na sababu kadhaa, lakini kubwa mojawapo ni kwamba Simba hivi sasa ukiangalia inavyocheza, wachezaji karibu wote excellent, wanapambana mipira 50 kwa 50 wanaipigania. Miongoni mwa vitu ambavyo kocha Fadlu Davids ameviongeza ndani ya timu ni upambanaji, na kisha pengine kwa sababu ya wastani wa umri wao ambao ni around miaka 25 kushuka chini, wachezaji kama Joshua Budo Mutale miaka 22, Jean Charles Ahoua miaka 22, Ladack Chasambi miaka 20, kwa kiasi kikubwa inawapa nguvu katika kupambana dhidi ya wapinzani kwenye eneo la nishati. Lakini anakosekana dribbler. Yes, Mwalimu Fadlu Davids katika kushughulikia hili, yani kupata mkokotaji wa mpira anayelazimisha mambo, amemfanya Joshua Budo Mutale, walimsajili kutoka Power Dynamos ya Zambia akiwa kama miongoni mwa mawinga pasea akitokea pembeni. Kocha Fadlu Davids anakuwa katika kumtumia, anamchezesha eneo la kati akiwa kama namba 10, akiwa kama anachezesha na namba 10 wawili, kwa maana anakuwa na Jean Charles Ahoua au Awesu Awesu, lakini pia anakuwa na Joshua Budo Mutale. Mutale anaonekana ni mzuri katika eneo hili, anajitahidi vya kutosha. Jean Charles Ahoua sio mzuri katika kudribble mipira kuwafuata wapinzani. Vivyo hivyo wachezaji wengine. Matokeo yake hili Simba linawatatiza pindi wanapokutana na timu inayopaki basi, kama katika mechi dhidi ya Mashujaa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika ambao Simba walikuja kushinda kwa bao moja kuelekea mwishoni mwa mechi. Kama nilivyotoka kuelezea awali, ni kwamba Simba walikutana na tatizo hili. Mashujaa cheza yake kikosi chake kwa kiasi kikubwa aliamua kuwa timu ya pili, akizuia zaidi kutokea chini mbele kwa kiasi kikubwa, akimwacha tu Ismail Mgunda na mara moja moja Seif Rashid Karihe, na baadaye akamwongeza Richard David Ulomi. Lakini kwa kiasi kikubwa alikuwa anaacha mchezaji mmoja ambaye ni Ismail Mgunda. Waliobaki kuanzia mabeki wao ambao hapa tunazungumza nani, baada ya golikipa Eric Johora alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Beki wa pembeni kulia alikuwa ni Gamal Asa ambaye yeye anafahamika ni kiungo wa ushambuliaji, lakini Mwalimu Baresi alimtumia kama beki mbili ili awe akizuia mashambulizi haswa kutoka kwa beki tatu wa Simba, huwa Mohamed Hussein Shabalala ama Valentin Nouma. Kwenye mechi hii alikuwa ameanza Mohamed Hussein Shabalala katika kukabiliana na kasi ile ya mabeki wa Simba katika kushambulia pembeni, akampanga huyu mwamba kwa sababu ana kasi pia. Lakini kushoto alikuwa na Mpoki Mwakinyuke, katikati alikuwa na Baraka Mtui pamoja na Abdul Malik Zakaria ambaye alikuja kumtoa kipindi cha pili akamuingiza Kirenge, Protas Kirenge. Hawa mabeki na kipa wao kwa kiasi kikubwa walifanya kazi nzuri sana katika kuzuia, lakini walipata support kutoka kwa nani? Kwa viungo wao. Hapa nazungumzia Yusufu Dunia Lwenge, excellent katika majukumu ya kuzuia, pamoja na nani? Hassan Haji Cheda. Lakini pia wachezaji wao wengine kwa ujumla uwanjani kwa kiasi kikubwa walikuwa wakizuia zaidi na mbele kumwacha mmoja kama nilivyotoka kueleza, kwa sababu hata Seif Rashid Karihe alikuwa akiingia ndani katika eneo la kiungo kuongeza idadi pindi wanapozuia. Wanashambulia kwa kushtukiza. Simba ikamiliki zaidi mpira, ikawa katika muda mwingi wa mchezo mechi ikichezwa kwenye nusu ya pili ya uwanja kwenye eneo la Mashujaa, lakini ikawa ikipata tabu kumfikia golikipa Johora na kufanya majaribio ya kufunga. Na hii matokeo yake Ikaonekana dhahiri kwamba pana ugumu. Simba inamiliki mpira, lakini kupiga mashuti, kulenga shabaha, kupata nafasi za kufunga ilikuwa shida. Mpaka mapumziko Simba alikuwa amepiga mashuti 4 tu dakika 45, licha ya kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana. Kati ya hayo mawili yamelenga lango, ilhali wenyeji wacha tuweke upande huu, maana wenyeji Mashujaa mpaka mapumziko walikuwa wamepiga shuti moja, hakuna lililolenga lango. Shuti moja limeenda nje. Lakini hali hiyo ilikuwa mpaka kuelekea mwishoni mwa mechi, kwa maana kwamba Simba ndio inacheza zaidi mpira, lakini kupata nafasi kufanya majaribio ilikuwa ni nadra. Na haikuwa katika mechi hii tu ambayo mwisho wa siku wakashinda kwa bao 1-0 litokanalo la mpira wa kutenga kona kuelekea mwishoni mwa mechi katika dakika za nyongeza za mwamuzi Ekambi, ili kufidia muda uliopotea kwa matukio mbalimbali ikiwamo ya golikipa Johora kupoteza muda mara kadhaa. Ni kwamba Simba katika mechi nyingine pia imekuwa ikikumbana na hali ya namna hiyo katika mechi kadhaa. Ndiyo maana unakuta kabla ya mechi ya jana dhidi ya Mashujaa, ukitaja orodha ya timu zilizokuwa zinafika kwa wapinzani na kufanya majaribio, Simba ilikuwa haimo hata katika top 5, kwa sababu namba 1 kabla ya mechi ya jana kwenye kupiga mashuti kuelekea kwa wapinzani walikuwa ni Singida Black Stars. Singida Black Stars walikuwa wamepiga mashuti 99. Wa pili walikuwa ni Pamba Jiji, timu iliyopo eneo la mkiani mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiipita tu Ken Gold, lakini kwenye kupiga mashuti ilikuwa juu. Au tuseme mpaka sasa Pamba ni miongoni mwa timu zilizopiga mashuti mengi zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara kufika na kufanya majaribio ikiwa imepiga mashuti 90. Lakini ya tatu ni Mashujaa, hii iliyofungwa na Simba, yenyewe ilikuwa imeshapiga mashuti 88. Ya nne ni Azam, kabla ya mechi yao dhidi ya Yanga, Azam walikuwa wameshapiga mashuti 84. Ya tano ni Yanga, watani wa jadi wa Simba. Yanga walikuwa wameshapiga mashuti 83. Pote hapo ikuti Simba katika top 5. Ya sita ndipo ulipokuwa unaikuta unawakuta wekundu wa Msimbazi, Simba mnyama, Simba wao wakiwa wamepiga mashuti 73. Tazama tofauti. 99, 90, 88, 84, 83. Simba mashuti 73. Ni ushahidi kwamba imekuwa ikipata wakati mgumu kufikia lango la wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Ingawa mechi nyingi ilizocheza Simba yenyewe ndio utawala zaidi mechi. Ukiondoa mechi dhidi ya Yanga ambayo walifungwa 1-0, mechi nyingine Simba ndio huwa dominant, inatawala zaidi mchezo. Lakini kufika kwa wapinzani kupiga mashuti inakuwa shida, kwa sababu wapinzani wengi hukabia kutokea chini, wanapaki basi. Suluhisho la kupambana na timu inayopaki basi zipo njia nyingi, lakini mojawapo ni kuwa na mchezaji anayetake risk, ndio anachukua hatari ya kukokota mipira kuwafuata wapinzani ili kuwaharibia umbile lao la kiulinzi na matokeo yake kutengeneza nafasi kwa wengine kuzitumia kwa kufanya majaribio ya kufunga, ama wakati mwingine kutokea faulu ambazo Simba wanakuwa wanazipata na kuzitumia. Msimu uliopita Simba mchezaji alikuwa akifanya kazi hii ni Saido Ntibazonkiza. Yes, Saido Ntibazonkiza alikuwa akifanya kazi hii kwa kiasi kikubwa sana. Pale Simba inapokutana na wapinzani wanaopaki basi, Ntibazonkiza alikuwa ana dribble ile anawanao. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, inaweza ikawa inakukera katika baadhi ya nyakati, lakini ni kazi ambayo makocha huwatuma baadhi ya wachezaji wao kwa kazi hii maalum. Pale wanapokutana na ukuta mgumu, basi mchezaji mwenye uwezo wa kuwa anawanao, ana take risk, ana dribble na kuwafuata, huwa anatengeneza nafasi ya kufunga ama inatokea faulo. Simba tunakumbuka vizuri Saido Ntibazonkiza alifunga mabao 11, kati ya hayo 7 aliyafunga kwa mikwaju ya penalty, ambayo ni mfano mmojawapo wa namna ambavyo nafasi zinapatikana pindi unapokuwa na dribbler. Ndani ya Simba ninaiona mimi katika mechi 9 mwenye walau kufanya jitihada hizo ni Joshua Budo Mutale, na ndio maana mwalimu Fadlu Davids anamchezesha zaidi kutokea katikati. Hilo limechangia kwa kiasi kikubwa kile nilichotoka kukieleza kwamba Simba katika kufunga mabao imepungua kwa asilimia 19 kutokana na takwimu nilizotoka kukupa kulinganisha na mechi 9 za msimu uliopita ambapo Simba ilifunga mabao 21, msimu huu na mabao 17, mabao 4 pungufu ambayo ndio hiyo asilimia ninayohitaji, hii asilimia 19. Way forward, nini cha kufanya? Inafahamika Simba wanaye Elie Mpanzu Kibisawala. Ni dhahiri kwamba yeye ataongeza idadi ya wachezaji wenye uwezo wa kudribble, kwa sababu mchezaji huyo kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umri miaka 22, amefanya mambo makubwa katika klabu aliyokuwa akichezea awali ya AS Vita kule Kongo, na miongoni mwa uwezo wake unaomfanya awe miongoni mwa wachezaji bora ni uwezo wa kudribble mipira, kuikokota, kupiga chenga, kusababisha kukosekana kwa utulivu katika safu ya ulinzi ya timu pinzani. Ni dhahiri kwamba Mpanzu akiwa fiti, Mpanzu Mwalimu Fadlu Davids akimpa nafasi ya kucheza. Dhahiri kwamba ujio wa Elie Mpanzu Kibisawala katika kikosi wakati wa dirisha dogo, endapo Simba atafanikisha usajili wake na kupata ruhusa ya kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na mwalimu Fadlu Davids akashawishika naye na kumpa nafasi, huenda akachangia sana kukabiliana na tatizo hili, ambapo Simba inapokabiliana na timu inayopaki basi yeye ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kukota mipira, kwa sababu hili amekuwa akilifanya kwa ukamilifu kwa kiwango cha juu mno wakati akichezea AS Vita. Lakini kama ikiwezekana, basi waongeze na mchezaji mwingine ili kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo wa kudribble mipira, kukokota, kulazimisha mambo. Maana yake sasa wawe na Joshua Budo Mutale wakiwa na Elie Mpanzu Kibisawala, halafu wakamwongeza mmoja, awe mzawa awe kutoka nje, wao ndo wanajua. Bila shaka Simba hii ya kocha Fadlu Davids viboksi vyake vingi vitatiki, kwa sababu mpaka sasa mambo yake mengi yanakwenda shwari. Yes, ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.